Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa kwanza kushukuru kwa kupata mwaliko huu wa dimu, lakini vile vile niwapongeze sana Chama cha Netiboli Afrika Mashariki kwa kuona Tanzania inastahili kuwa wenyeji kwa mashindano yao kwa mwaka huu. Hongereni sana, tunawapongeza. Lakini pia ningependa kutumia nafasi hii kuwapongeza Chaneta Tanzania kwa mambo mawili. Kwanza, kukubali kupokea ugeni huu mkubwa kabisa wa kimataifa, lakini pili, kusimamia na kufanikisha mashindano haya kwa weledi mkubwa. Hongereni sana Chaneta. Na kipekee kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunapongeza sana Chama cha Netiboli Afrika Mashariki kwa kutupa heshima ya kuhosti mashindano haya makubwa ambayo kwetu sisi yatasaidia kueneza na kuongoza diplomasia ya kimataifa kupitia michezo kwa Afrika Mashariki. Tunaamini kabisa kwa kupata fursa hii, wanamichezo wetu walioko katika nchi ya Tanzania wamekutana na michezo kutoka mataifa mengine ambayo wameweza kushiriki hapa na kupata ujuzi wa nini ambacho wenzao wanawazidi. Pale ambako wamewazidi watapafanyia kazi waweze kuwa wazuri zaidi kwa siku za mbeleni, na pale ambako Tanzania tumekuwa wazuri, basi wenzetu nao wamejifunza. Kwangu mimi nitoe wito kwa Chama cha Netiboli Afrika Mashariki, umoja huu ambao umekutana hapa katika mashindano haya iwe chachu ya kutengeneza urafiki wa kudumu katika mataifa yetu, kubadilishana uwezo na ujuzi wa kucheza mchezo wa netiboli ili hatimaye tuwe tishio sio tu ndani ya Afrika Mashariki bali hata katika kanda zingine za Afrika ambazo wanacheza netiboli na dunia kwa ujumla. Zimefanyika kozi nyingi kwa ajili ya kutreni walimu kwenda kufundisha netiboli katika nchi yetu, na nyingine zimefanyika kwa ajili ya kuupdate zile sheria mpya. Sasa nitumie nafasi hii kuwaomba wale wote ambao wamepata mafunzo, yale mafunzo wasiyatumie kwa ajili ya kuwa na vyeti kule majumbani kwao, waende wakafundishe kwa vitendo ili Watanzania waweze kujua netiboli inachezwa vipi kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za uendeshaji wa netiboli kwa sasa. Baraza la Michezo la Taifa BMT tunaahidi hatutaacha kuwasaidia netiboli pale ambako watahitaji msaada wetu, na wakati sisi tunawasaidia na wenyewe endelee kujipanga vizuri kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi siku hadi siku.
Tunashukuru pia timu zimefanya vizuri, mashindano yameendelea vizuri, wachezaji wameonyesha viwango vyao, waamuzi wamechezesha fair kabisa mpaka dakika ya mwisho, fainali imechezwa na mshindi aliyepatikana amepatikana kwa njia ya halali. Kwa upande wa timu za wanawake, mshindi wa kwanza alikuwa Niki kutoka Uganda, mshindi wa pili alikuwa Prisons kutoka Uganda na mshindi wa tatu ni Uhamiaji kutoka Tanzania. Lakini kwa upande wa wanaume, mshindi wa kwanza ni Wobu kutoka Uganda, mshindi wa pili Kampala KU kutoka Uganda na mshindi wa tatu ni Smart Boys kutoka Dar es Salaam.
Tunashukuru Mungu kwanza tumeyamaliza salama na tunashukuru pia tumefanikiwa kuchukua mshindi wa tatu. Kama mnavyoona kombe hili la mshindi wa tatu. Haikuwa rahisi. Tunashukuru lakini kwa sapoti pia ya Watanzania kutushangilia, kutupa moyo, kuturekebisha pale tunapokosea mpaka tumefikia hatua hii ya kuwa mshindi wa